Alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Nitarudia, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Baba, asante kwa sababu neno lako tumelisikia. Bwana, unasema na maisha yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Ukiwa hapo mtu wa Mungu ambaye umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, naomba unisikilize kwa dakika chache. Biblia inazungumza katika kile kitabu cha Yohana ile sura ya 3 ule mstari wa 8, anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hajataja cheo cha mtu. Unaweza ukawa ni kiongozi kama unafanya dhambi, maandiko yanasema wewe ni wa Ibilisi. Unaweza ukawa na fedha, lakini maandiko yanasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Unaweza ukawa na cheo, lakini maandiko yanasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, haijalishi una biashara, unaheshimiwa mtaani mwako, maandiko yanasema, yananiambia ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maana yake nini? Kuna watu wengi wanafanya dhambi kutokana na kigezo cha cheo walichonacho, wanajiona wako salama, lakini maandiko yanasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Dhambi ni uchawi unaofanya, dhambi ni wizi unaofanya, dhambi ni kiburi ulicho nacho, kiburi cha fedha ulicho nacho, kiburi cha uzuri ulicho nacho, dhambi unaofanya. Dhambi ni jambo ambalo unalifanya. Hiyo sigara unayovuta itakupeleka pabaya. Huo ulevi unaofanya ni hatari kwako. Maandiko yananiambia ya kwamba yoyote atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maana yake ni nini? Kumbe unapofanya dhambi wewe unakuwa ni mali ya shetani. Watu wengi leo ni mali ya shetani. Anasema atendaye dhambi, haijalishi unaingia kanisani, haijalishi unaingia kwenye mlango wa kanisa na dini yako ni nzuri kuliko dini zote, lakini kama unafanya dhambi wewe bado ni miliki ya shetani. Kama unatenda dhambi bado shetani anakumiliki. Maandiko yanasema atendaye dhambi. Kuna watu wengi wanafanya dhambi na wamejificha kwenye mwamvuli wa dini. Nataka nikwambie siku ya leo, nimetuma kukukumbusha na yoyote anayetenda dhambi hufanya vile anavyoona. Shetani atakutupia magonjwa, shetani atakutupia mateso, utahangaika vya kutosha kwa sababu wewe ni mali ya shetani. Lakini tumekuja na habari njema ambayo Yesu ametutuma. Tumekuja na habari njema ya kwamba iko dawa ya dhambi. Tumekuja na habari njema ya kwamba Yesu anaokoa. Tumekuja na habari njema ya kwamba mwanaume anafungua. Dawa ya dhambi tumekuletea. Ngoja nikuambie, uchawi hauwezi ukauacha kwa akili yako, ulevi hauwezi ukauacha kwa akili yako, hala ukahaba hauwezi ukauacha kwa akili yako. Chochote unachokifanya kwa siri hauwezi ukakiacha kwa akili yako. Leo nimekuja kukuambia ya kwamba yuko Yesu amenituma nikwambie ya kwamba dhambi unayoifanya yeye anaweza akakusamehe. Yesu amenituma jioni ya leo ya kwamba dawa ya dhambi ni yeye. Yeye anaweza akaondoa kila dhambi iliyotesa, iliyofunga maisha yako. Mama yangu nisikilize, Yesu anakuita leo. Dada yangu nisikilize, Yesu anakuita leo. Ndugu yangu nisikilize, ni aheri kukimbilia kwa Bwana. Dhambi haijawahi kutosheleza, dhambi haijawahi kutosheleza. Watu wengi leo wamefanya dhambi, lakini mwisho wao umekuwa mbaya. Maandiko yananiambia kwenye Mithali ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia ile ni njia za mauti. Unaweza ukauona ulevi ni njia sahihi, lakini mwisho wake ni mauti. Unaweza ukauona ukahaba njia iliyo sahihi, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Nisikilize ndugu yangu unayenisikia, dhambi haijawahi tosheleza. Watu wengi wamekufa kwenye dhambi. Unaweza ukajitia moyo, ni kweli wewe ni mzuri, lakini kuna wazuri wengi wamezikwa.
Ni kweli wewe una fedha, lakini wako watu wengi wenye fedha wengi, lakini nimekuletea za Yesu. Yeye mwanaume akiingia ndani yako anabadilisha kabisa mfumo wa maisha yako. Kuna mtu mmoja anaitwa Sulemani. Huyu mtu alikuwa na heshima duniani. Maandiko anasema alikuwa ni mfalme, tena alikuwa na hekima zote. Dunia nzima alikuwa akitajwa Sulemani, watu wote walikuwa wanamuelewa. Sulemani alikuwa na wanawake 700. Sulemani alikuwa na masuria 300. Maandiko anasema Sulemani alikuwa na hekima kupita hekima yote, na watu wote walimwadimaya Sulemani kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo. Sikiliza nikwambie habari chache za Sulemani. Sulemani, maandiko anasema ya kwamba alikuwa anakula chakula anachotaka. Sulemani alikuwa anaweza kaishi maisha anayotaka, ni kwa sababu alikuwa na fedha. Ngoja nikwambie habari za Sulemani. Sulemani alikuwa anaheshimika, lakini ngoja nikwambie, kwa mdomo wake mwenyewe Sulemani anasema wakati ule amefika hatua ya ujana, umeondoka ujana, amefika kwenye hatua ya uzee. Sulemani akiwa mzee anayajutia maisha aliyoyafanya. Alifanya anasa za kila namna, alitembea na wanawake wa kila namna, alifanya kila uharibifu wa kila namna. Sulemani anakuja anagundua, anasema ya kwamba kumbe dunia ni ubatili na kujilisha upepo. Biashara unayoifanya kuna mtu aliifanya na yeye akapita. Yamkini hapo ulipokaa kuna mtu mwingine alikaa na yeye akapita. Lakini nataka nikwambie ya kwamba Yesu anakupenda mama yangu, Yesu anakupenda baba yangu. Nimekuletea habari za Yesu. Yeye atakusaidia leo, yeye atakuwezesha, yeye atakupa nguvu mpya, yeye atakuinua tena. Dhambi haijawahi tosheleza, maisha ya dhambi hajawahi tosheleza. Ni aheri ukakimbilia kwa Yesu.
Amen.
Haleluya. Maana magonjwa yanakutesa kila itwapo leo, wachawi wanakusumbua kila itwapo leo. Umeenda kwa waganga hujapata tiba, unasukuma biashara iende, lakini huoni matokeo. Ngoja nikwambie, kwa nguvu zako hauwezi. Mwanadamu ana nguvu, lakini kwa nguvu zake zina ukomo. Ni aheri ukakimbilia kwa Bwana. Bwana anatamani akusaidie jioni ya leo. Bwana anatamani akusaidie jioni ya leo. Mungu anatamani akuwezeshe maisha yako uweze ukayapeleka mwenyewe. Maisha yako uweze ukayapeleka mwenyewe. Yesu anakuita leo. Yesu anatamani akusaidie. Maana anasema kila atendaye dhambi, kila atendaye dhambi, haijalishi ni paroko, haijalishi ni mzee wa kanisa, haijalishi ni nani. Unasoma matangazo kanisa, wewe ni kiongozi wa kanisa, umepewa na Biblia kushikilia, umepewa na kanzu nzuri imeshuka mpaka chini, lakini kama unafanya dhambi, maandiko wanasema wewe ni wa shetani na shetani anamiliki maisha yako. Nataka nikuambie, Yesu anakuita. Hizo ni kazi za Ibilisi. Magonjwa yanayokusumbua, shida iliyokutesa, dhambi iliyokutesa, hayo yote ni mambo ya Ibilisi. Hizo zote ni kazi za Ibilisi. Matatizo yanayokukumba, haupigi hatua, umaskini unakuzunguka, watoto wako wamegeuka kila mara. Ndugu yangu nisikilize, Yesu amedhihirishwa kwenye maisha yetu. Yeye alikufa msalabani, amekufa kwa ajili ya dhambi yako, amekufa kwa ajili ya magonjwa yako, amekufa kwa ajili ya chochote kinachosumbua maisha yako. Yesu anakuita leo, yeye atakusamehe dhambi, yeye atakuondolea magonjwa, yeye atakuondolea mateso. Uko kwenye kifungo, mama yangu, ngoja nikwambie, Yesu anaweza kuondoa kifungo. Dada yangu, ngoja nikwambie, Yesu anaweza kuondoa kifungo. Baba yangu, yuko mwanaume Yesu, yeye akiingia ndani yako anabadilisha historia ya maisha yako, anakufanya kuwa mpya. Maandiko yamesema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, manake dhambi haishi tena kwenye maisha yako. Ukiona unateswa na dhambi na mlango wa kanisa na ufahamu, wewe bado ni mali ya shetani. Ukiona unalewa, unaonja kidogo, nataka nikwambie hakuna kuonja kidogo. Yesu anakuita leo mama, Yesu anakuita leo baba, Yesu anakuita leo ndugu yangu. Ni aheri ukakimbilia kwake, maisha yako yatakuwa salama. Ni aheri ukakimbilia kwake, moyo wako utakuwa salama.
Watu wengi wanateswa na dhambi, watu wengi wanateswa na magonjwa kwa sababu Yesu hayuko ndani yao. Leo nimekuletea Yesu, yeye akiingia ndani yako, yeye atafanya upya tena, maisha yako yatakuwa salama.
Amen.